Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 2 ya mwezi Machi mwaka 2023, yani tarehe hii ni siku ya Alhamisi. Basi kwa upande mwingine ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya African Sports, ukiwa ni mchezo wa hatua ya 16 bora kwa ajili ya kutafuta ile timu ambayo itakwenda kufuzu hatua ya nane bora, yaani robo fainali ya michuano hii mikubwa ya Azam Sports Federation Cup, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba katika hatua ya 32 bora waliweza kuitoa klabu ya soka ya Coastal kwa bao 1-0, bao ambalo liliweza kufungwa na Sadio Kanouté aka Putini. Kwa hiyo Simba wanakwenda kucheza na African Sports ukiwa ni mchezo wa raundi ya 16 bora. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya African Sports na kuweza kusonga robo fainali, basi bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika nchi ya Tanzania, hususan ikifanya vizuri kule katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo bonyeza like kama unaamini Simba atashinda, alafu nenda eneo la comments ka comment hapo unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi. Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako unaloliombea litokee kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya African Sports, basi kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, baadhi yao wakikosekana kutokana na kuwa na majeraha, huku wengine watakwenda kukosekana kwa kupumzishwa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumatano dhidi ya Vipers ukiwa ni mchezo wa marejeano. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ya Wasimba ambao watakwenda kukosekana. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kutokana na kuwa na majeraha ni Augustine Okrah the Magic, ambapo mchezaji huyu tunaona anauguza majeraha hayo aliyoyapata katika mchezo wa kirafiki wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kupumzishwa, mchezaji wa kwanza ni Aishi Manula ambaye atakwenda kupumzishwa, atampisha Beno Kakolanya. Lakini Shomari Kapombe naye pia atakwenda kupumzishwa akimpisha Israel Mwenda. Mohamed Hussein atapumzishwa akimpisha Gadiel Michael, Henock Inonga pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina Joshua Chino Onyango eneo la katikati pale watakwenda kupumzishwa na kumpisha Mohamed Ouattara na Kennedy Juma. Lakini Chama Mzamiru nao pia watakwenda kupumzishwa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa. Ukiangalia Chama ametumika sana, Mzamiru ametumika sana, kwa hiyo wachezaji hao watakwenda kupumzishwa. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya African Sports, mchezo wa 32 bora wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.